Francis Banda, mwanaume kutoka Malawi anayeishi Chehu, anagonga vichwa vya habari baada ya kubomoa nyumba mbili kutokana na hasira iliyosababishwa na kuvunjwa moyo. Malawi 24 inaripoti kuwa mke wake huyo aliachana na mume wake na kukimbilia kwa mwanaume mwingine, jambo ambalo lilimuumiza sana moyo hadi kuchochea kubomoa nyumba aliyomjengea pamoja na ya mkwe wake. Kulingana na kanda ya sauti iliyotolewa, Banda alikuwa ameoana na mke wake huyo kwa zaidi ya miaka 13 na wamebahatika kupata watoto watatu. Alifichua kwamba wakati wa ndoa yao alijikakamua na kujenga nyumba mbili, moja ya mke wake na nyingine kijijini kwa mama mkwe wake. Licha ya bidii yake, lakini mke wake aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine na hivi majuzi alihamia kwake. Nukuu ya Banda, anasema wakati fulani alijaribu kuwasiliana na mwanamke wake, lakini simu yake ilipokelewa na mwanaume mwingine. Mwisho wa kunukuu. Hapo ndipo hasira yake ilipanda na kupelekea kwenda kuziharibu nyumba hizo mbili. Wananchi waliopata habari kuhusu matendo yake walimtaja mke wake wa zamani kama mtu asiyekuwa na shukurani, na walisema wanaelewa uamuzi wa mwanaume huyo. Mtazamaji, hizi ni updates kutoka hapa GMTV. Mimi naitwa Mr. Updates. Endelea kusubscribe, kufollow na kulike page zetu zote kwa habari mbalimbali.